Kamainamanĩte.
Comment ya botigana na simu.
Wĩna ma rĩu rĩ?
Haya, tũmaĩ twakwa Kamau. Ndirathiĩ live okorwo ndirahe maĩ.
Gũtirĩ kĩndũ ndĩrakũhe. Thiĩ ũkauge. Hello.
Kana tũgĩcoki maya.
Gũtirĩ kĩndũ ũranyua gũkũ.
Kabure maĩ nyingĩre live.
Ĩ macio ndũnyue macio. Niĩ wakwa niĩ ndĩrenda maĩ.
Ndirenda maĩ. Haya. Wĩ sawa Kamau? Kamau wĩ sawa?
Rĩu ndĩrenda mũtaaramu ambĩre. I want mtaalamu to start. Wewe ndo unajua hii maneno.
Kitu ya kwanza ukienda live hilo no usikuwe na uoga. Kitu ya pili toa maji. Sasa unajua unakuwa na ustaarabu.
Rĩu kĩndũ kĩrangenia nĩ ũrĩa ndakwĩrire ndũkandrecaga tarĩ owe ũrona.
Aya, thikĩrĩria. Ithuĩ nyamũ ĩno live nĩ tũthiangĩte mĩaka mĩingĩ mũno. Thimũ ĩyo ndũkamĩkĩre flight mode Kamau. Tigana na ũtheri wĩ sawa ũcio.
Atĩrĩrĩ, ũguo ũhoro wa kĩ? What are you talking about?
Wĩra impact ũtheri ũcio.
Yeah, impact. A very big impact.
Sahii tuko live.
Tuko live. Wetu ishaenda dakika moja
Na hakuna kitu umesema I don't know.
na lisaa la rambirambi. Yes.
Now, can you welcome me here in your channel?
There's nothing like welcoming. I'm not broadcasting.
What are you doing?
We're entering into live. I hope you are fine. You are fine.
I'm very fine.
Very nice. Continue.
Now,
Again, on top of food. On top of food.
ndũgĩbute.
In a costume utagiri.
Tondũ no nginya kuwe na costume.
I don't have even costumes.
Are you an idiot? And I told you this is not a broadcast.
Let me tell you something. There is a difference between a Kikuyu and any other tribe. For example, ngurie kiuria. Niki kĩratũmire atĩ Peter Miracle Baby alikuwa kwa hosi?
Bado ako hosi.
Ametolewa, Peter Miracle Baby ametolewa.
Leo.
Kuna watu ambao ni maarufu sana.
Alitolewa leo.
Watu ambao ni maarufu sana. Ni jana.
Ngoja, tupeleke pole pole. Alitolewa siku gani?
Sijui kama ni leo. Kuna watu ambao ni maarufu sana.
Miracle Baby kwa hivyo alikuwa hosi na ametolewa jana ama leo. Hiyo kitu sijasikia bro.
Miracle Baby ametoka hosi na mtu ambaye amemtoa hosi ni mtu anaitwa Eric Omondi. Alienda akachangisha mpaka pesa zika. Sasa swali yenye niko nayo ni moja. Kwa nini Eric Omondi alienda na hiyo pesa ikapatikana? Na kulikuwa na watu wenye walikuwa wanafanya hiyo kazi bado mbeleni. Because Luo got money.
Do you think now, does it mean that Eric Omondi kwa sababu alimtoa, ametoa all the rules wenye wako kwa hospitali, akabakisha mtu kumi?
Si alitoa juu huyu anahitaji kusaidiwa.
No, it does not happen that way.
Huyu alihitaji kusaidiwa.
Kitu ya kwanza chenye nataka nikwambie, ngoja, wacha mbio, wacha mbio.
Okay. Kuna mtu kama Karago. Karago wame.
Kuna kitu moja nataka nikwambie kuhusu Eric Omondi. Eric Omondi na sijui hiyo jina, kuna ka group fulani Eric Omondi alitengeneza ya kusaidia kwa watu wenye wako na shida. Sijui venye hiyo group inajiita. Nikiangalia kwa simu yangu nitakwambia. Na haukumbuki ile story juzi walikuwa wameenda nini? Aliona kwa video vijana wanacheza mpira lakini hawakuwa na vitu za kucheza mpira.
Akawapea.
Akaenda akanunua jazi na za kucheza mpira na akawapea.
Wenye walikuwa wanachezea kwa maji.
Hao vijana hao na akawapea. Yeah. Na kuna group sijui ilikuwa inajiita aje. Kuna place pia alitengeneza bridge. Hiyo place bridge ilikuwa
Hiyo ni after ameona mtoto amejaribu anavuka kwa hiyo bridge, na hiyo ilikuwa inakaa hatari sana
ya yako kama mtoto. In fact, yeah, in fact hiyo bridge iliitanishwa na yako katoto.
Very nice. A very beautiful bridge. So mimi nataka nikuulize uwezo wake na wale wengine. Karago, do you know Karago?
Karago Amra.
Ni Mokorino kama wewe. Si ameishi kuchangisha hiyo pesa, mbona haikuja?
Alikuwa anachangisha mpira kwa wewe?
Si ndio? Si Karago ameenda kuchangisha Miracle Baby mara kadhaa, ama hata si mara moja, si mara moja.
Pesa huwa haijai.
Akapata sijui milioni ngapi moja. Ingine ilikuwa inahitajika sijui 2.5.
Ikabaki 1.5. Okay, kitu ya kwanza making one, kama aliweza kuchangisha milioni 1, that is not a joke.
Juzi
Alijaribu.
nani?
Karagu.
Within several days, several days. But Eric Omondi did it in only a single day.
Okay, Karangu Muraya.
And even alifanya hivyo mpaka ikakuwa sasa lazima jamaa atoke hosi kwa sababu hana deni.
Okay.
So alimalizia huyu jamaa deni kabisa.
Aya, sikiza Step by step. Karangu wa Muraya ni icon ya Wakikuyu peke yake. Kwa hivyo Wakikuyu wenyewe waliweza kuchanga 1 million.
Yes. 0.5. Yeah. One.
Lakini Eric Omondi ni he is not even a Kenyan icon.
Yeah.
He is an international icon.
Yes.
If I recall, if Eric Omondi can go outside Kenya na anunue viatu sijui za pesa ngapi na avae, na ni viatu zinakaa hivi hivi na manguo hivi hivi, ananunua, anavaa, he cannot.
Did Eric Omondi remove his single coin, as even a single coin? Na tuongelee, we are not talking about Eric Omondi's nini, his personal.
He influenced people. It is not his personal money, but I want to tell you, anajulikana dunia mzima, so he is very influential.
So you mean those me?
So if you put Karangu wa Muraya here or any other Kikuyu here and put Eric Omondi there, a lot of people, let's say watu wanapanga mistari, watu wengi wataenda kwa Eric Omondi kwa sababu Eric Omondi anajulikana sana na watu wengi karibu tribe zote.
Yes.
Lakini Karangu wa Muraya ukimweka hapa anajulikana na mtu mmoja peke yake wa Kikuyu na tribe moja peke yake.
Kama ni mimi, if I am you, if I am you, I would have argued like this. Luos are very luxurious. Luos has money, have money. So
You cannot tell me that. You know, do you mean that, that argument is not, it does not sound well because it is not all Luos who have money.
there is a
Me personally, I know Luos who are starving. Actually, I know Luos who are poorer than I do.
So you
I think I have some few money than some Luos.
so you came here to tell us you are poor. We don't want to know about that. What I'm trying to tell you is Luos are very luxurious.
Not all Luos. Not all of them.
Luos are very heart giving.
Not all of them.
Did we say heart giving?
By the way, kuna wengine Waluo ni roho chafu.
Hakuna Wajaluo wanakuwa na roho safi sana ya kupea.
Wako na roho chafu sana. Hakuna.
Wanakuwa Mjaluo hawezi ishi kwa nyumba ya bei kali, lakini anaweza nunua vitu. So Mkorino, sikiza. What I'm trying to tell you is that because Eric Omondi is a Luo, those people who follows him mostly are Luos. Even if they are not from Kenya, there are some which are not from Kenya. They are Luos. The Luos are many. And when you have Luos on your kwa nyuma yako, definitely those people will give out money. Luos are very good in giving money and they have money.
Your argument. I have told you a simple, I have told you a simple,
But Kikuyu, even let me tell you, kuna wengi sana walikuwa wanaomba Miracle Baby akufe.
nani wa Kikuyu.
Kwanza Wakikuyu mkisema, "Oh, alinunua pombe ya 800,000, oh, akufe, oh," mnakuwaga hivyo.
You know, God has the final say. Ikifika ni mahali ya hospitali, ugonjwa na uhai na recovery, hiyo tunaachianga Mungu. But again, I would say this. I think we can congratulate Eric Omondi kwa sababu ya kazi nzuri yenye alifanya na kazi safi yenye alifanya, na Karangu Muraya pia alijaribu 1.5. Wewe tukikwambia uchangishe pesa hapa hutapata.
Alichangisha milioni 1 kwa wiki 7.
Ni sawa in so long as that was money, in so long as that was money. You know that's what he had. Na I want to tell you kuna watu Karangu alichangisha hiyo pesa, lakini kuna matajiri wa Kikuyu, wanasiasa wa Kikuyu, by the way, matajiri tu wa Kikuyu, lakini hata na Miracle Baby najua kuna watu wanamjua hata wanasiasa kwa sababu ya zile nyimbo zake alikuwa ameimba kitambo, Gengetone, comedy zenye alikuwa anafanya kitambo, hata hizi wimbo zenye ameimba juzi.
Kina Moses Kuria.
I think kuna maklabu zenye Miracle Baby alikuwa anaenda anapiga show na kuna entertainment shows zenye Miracle Baby hasa waifanya, eh? Lakini hakuna mtu alienda hapo akamchangia. And maybe kuna wenye walimchangia lakini hawakufika bei. Kama I know some of the comedians wa Kikuyu walikuwa na group na walikuwa wanamchangia na walimpea hiyo pesa, though hata kama haikuwa imejaa.
So what do you say? What do you conclude?
I conclude
That it is not because Eric Omondi is a Luo, that's why
yeah, it's because he well known na ako nje ya Kenya. In fact, sina yeye naonanga anajiita sijui nini wa.
president of comedy now.
Yeah, how now do you compare a president and a citizen? Karangu Muraya is, I think he's just a citizen of Kenya. But Eric Omondi is the president of them now.
So you are undermining the people.
I'm not undermining Kikuyu. What I'm saying, Mkikuyu kabla akuchangie ina take time. Na hata kikuchangia hawezi kuchangia yote. Na pia Mkikuyu sijui ni muite aje ama nitumie Gani yenye Mkikuyu mimi sitamuaffect kwa sababu mimi ni Kikuyu na wewe pia ni Mkikuyu. Lakini kuna Mkikuyu pia kidogo anaangalia hiyo hiyo anaangalianga.
Okay, Mukorino, now you have that this story of your bishop.
He is not my one thing I want to say, and I categorically state, he is not my bishop. I don't know him. I have never seen that man. And actually, even in our meetings, we as Wakorinos, we have never seen him. We don't know where he came from. And I think hata mikutano za mabishop, mapasta, manini, huyo mzee hawajai tokea na najua mimi simjui. Na Wakorino wengine nimeuliza wanasema hawamjui. Sasa sijui ni kakanisa kidogo walikuwa wametengeneza, kwa sababu hata hiyo kanisa yake haikuwa na wafuasi.
Mimi najua kwamba kanisa ikitengenezwa na iitwe ya Mokorino lazima ikuwe ni branch ya kanisa ya Wakorino. So that must be a bishop from you. You must be knowing.
No, Kuna watu huwa, baadhi ya watu huwa na ndivyo huwa kunaenda. Either huyo mtu sana sana, let's talk about him now. Mtu kama ni Mkorino na maybe si kuna sheria za kanisa zinasema hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Akiona hatafuata hizo sheria zikuwe gumu, ama aone ni mbaya, ama aone ni mbaya sana sana, wengi wanaonanga ni mbaya na ni ngumu. Anaendanga kama anafikiria yeye mwenyewe ako na mwito, anaenda anafungua kanisa yake, na akifungua kanisa yake anaendanga kwa Registrar of Churches, I think ni Attorney General wa Kenya, ofisi ya Attorney General, na anapeleka stakabadhi zake za uhubiri na za upasta, anapewa barua ya kufungua kanisa na barua ya upasta.
What I know is that Akorino Church is very nuclear. If anything happens like that, mnakuwaga already mshajua huyu pastor, huyu jamaa ni bishop, ameachana na kanisa yetu, ameenda pale pengine. You did you know about that?
We never knew. We never knew.
So he was your member.
He was not our member. I think, do you now want to tell me that anybody who has a turban is a Mukurino?
Okay, let me ask you. So you mean that what he did is wrong?
Totally wrong. In fact, the best, listen, the best word to use to that man is not even wrong.
Okay, thank you for answering.
I think he is mad. He was mad. He has a brain problem.
Have you seen his recent interviews?
Yeah, I saw his recent interviews.
What do you conclude about him?
I can conclude, and I want you to get this and understand this, and this is very clear. And I think this is what people have been doing, and this is what even Mackenzie himself did. He had an idea of opening church. He thought that he is unique like any other person. And uniqueness is not a call. When someone has a simple and unique idea, and it's with the regard of opening churches or with the regard of becoming a pastor or a bishop, that person thinks, one, he is holy than others. Two, anakuanga karibu na Mungu. Yeye mwenyewe anafikirianga ako karibu na Mungu. Sasa huyu pastor nikidhani alifikiria yeye ako karibu na Mungu, he is very unique. Na another thing, alitoa mademon kama venye wachungaji wengine huwa wanatoa mashetani kwa kanisa. I think that is what we call deliverance.
For me, I don't see that this guy had a problem. I only see him delivering what he was supposed to.
That is not deliverance. Let me ask you. No, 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 no.
Let me, you have been talking, let me talk. Pastor Johanna did a very good thing by and lower your tone.
That is to bring my water.
Lower your tone.
Niki.
I did a very good thing by
Will these people listen?
okay, that woman, we heard that he went somewhere, she went somewhere, and being smeared that mafuta
That, yeah, akamwagiwa nini? Hata haikuwa mafuta kwanza, ilikuwa uchawi.
everywhere, everywhere, for every part of the body.
Akamwagiwa hiyo uchawi ya kila mahali.
So you mean that
Lakini a question yenye huyo mwanamke inatakikana atujibu sisi. Unajua imekuwa gumu sana sana kwa huyo mwanamke kupatikana tangu hiyo siku, na mtu mmoja Kenya mzima ndiye alimpata, anaitwa Nungari, mwenye wanaleta nini kipindi na Maninyari. Huyo mama alisema alienda akamtafuta na akampata Nungari. Sasa ndiye alisema hivyo, na wakati alienda akamtafuta, waliongea naye na what Nungari told us is that the woman is very depressed, ako na watoto, aliachwa na bwana yake.
Na mtu mwenye ameibia huyu mama sasa, mama mwenye alikuwa anafanyiwa deliverance ni Mkamba. So ni kama huyu Mkamba pia kuna madawa alitumia kuvuta mwanaume wa huyu mama. Lakini Longari alisema huyu mama kiakili yako na shida fulani. I think if she is depressed.
So you mean that the pastor took advantage?
Of the situation. That is what a lot of pastors has been doing. They took advantage of situations and the challenges.
So you think that he was doing this to trend?
Mm-mm. Mm-mm. He was doing this. You know, one thing I have not got clear, and I don't know whether you have got clear about this. Where this pastor was doing deliverance, was he aware that he was recorded? Was he aware?
Very clear that he was very aware.
He was aware.
I saw him signing cameraman to come closer, then to move.
The cameraman. One thing I think, that is now what I think. This pastor, the reason as to why he was telling the cameraman to come closer to view him, he thought that the video would not trend and that the cameraman was just recording that video for their own purposes, or they wanted to view it later.
For me, I don't see it like that, because if you want to record something and even want it to be clear, that's why he's telling the cameraman to come close.
No.
It means that they intended to upload it somewhere.
No, no, no. I don't think they just wanted to use it locally.
You cannot just record
They recorded, you know, even when some you want to record a video or to take a photo locally, you want something good, you want something clear.
and
The reason as to why I'm saying this, wakati huyu jamaa aliendelea kufanya deliverance yake, kuna mahali ya niliona akiambia cameraman come closer, lakini kuna mahali ilifika akamwambia akate. Unaona sasa wakati alifika, unajua huku juu si mbaya sana, lakini kutoka hapa kwenda juu, lakini kutoka hapa kwenda chini alikuwa anajaribu kuambia huyo cameraman akate hiyo video. Yeah, niliona, I think niliona kitu kama hiyo.
Okay, what you are saying is that they didn't intend to why are you supporting? They didn't intend to to trend.
The intention was not to trend. Yeah, and I know
What was the intention of recording then?
itumike tu purposely. Wewe ushawaienda mahali kwa event. Wale watu wote huchukua sana sana kwa kanisa ama kwa event zingine, wale watu wengi wenye huwa wanachukua video wanaendanga tu kuzitumia locally, si za kupost. Na kitu yenye pia inataka nikuambie hivyo ni mtu mwenye alikuwa na record hiyo video ni kama alikuwa mfuasi ama mshirika wake, kwa sababu hiyo kanisa haikuwa na watu wengine, na ni kama ni yule tu mtu mwenye alikuwa anasema amen hapo kando, huyo mama.
What if it, na sasa nauliza kama haikuwa ika uploadiwe kwa place kama YouTube ama TikTok, Facebook, how did it now came to those mitandao?
Now, nikidhani, that is my opinion, my personal opinion. Nikidhani huyu mtu mwenye ali-upload hii video kwa Facebook, TikTok, kwa social media, wacha tuseme social media, aliona, alikuwa anafikiria maybe kitambo huyu pastor alikuwa pastor mzuri na alikuwa pastor mgenuine. Lakini akaona huyu pastor tabia yake nayo imekithiri mipaka. Imezidi. Na ndio maana aliziupload kila mahali ili sisi tujue na tujue huyu pastor. Na alifanya mzuri sana kwa sababu hatungekuwa tunaongea maneno ya Pastor Johana saa hii. I think topic ya hii this week, last week yote imekuwa Pastor Johana. We would not be having something to talk about. And another thing, alifanya vizuri sana because I expose tabia mbaya zenye mapasta wengine wamekuwa wakifanya, kama vile issue ya Shakahola ilikuwa exposed.
Nataka nikuulize swali. Pastor huwa wanafanya hivi kwa nini?
Okay, yeah, a very good question.
Ndio, to satisfy his sexual what feelings, desires, or is just to confuse the spiritual working and with some acts like those.
Desires. Okay, I will tell you this.
Aye.
Some of them Some of them, like Pastor Joanna, kulingana na venye mimi naona, kitu ya kwanza, when you want to be a very good lawyer or a very good judge, you try to put yourself in that situation and try to figure out what that person was thinking when that person was doing something. Kwa mfano, huyu pastor anasijanga, in fact pengine, okay, kulingana na statement ya huyu pastor, unajua mimi niliona interview yake, alisema huyu mama ndiye alikuja kumuomba usaidizi. Na unajua there are some situations whereby inakuhitajingi wewe uende uombe usaidizi mahali kwa mtu pengine mwenye haumjui. Unajua ukisikia mtu anaweza solve shida yako na humjui, out of akili yako inakuonyeshanga kama huyo mtu ni celeb ama huyo mtu yani anaweza fanya hiyo kazi vizuri yenye wewe unataka hapa. Sana sana now we are talking about deliverance. So huyu mama kitu ya kwanza alifikiria huyu pastor anaweza, hata kama hamjui, pengine alikuwa anasikia stori zake, mimi sijui. Hata kama hamjui, alifikiria huyu pastor anaweza fanya deliverance vizuri sana. So huyu pastor kitu ya kwanza venye anamuuza na kumpapasa papasa na nini, ni kama alikuwa yeye pastor anataka kujionyesha kwa huyo mama, yeye ndiye pastor wa ukweli na yeye ndiye mambo kusema na yeye ndiye anaweza kufanya deliverance.
So it is not about sexual desires.
To me, I think it's not one, it might be, but to me, I think it's not about sexual desires, kwa sababu hata kama huyo pastor alimguza na kufanya hizo vitu zote, hatukuona wakilala na yeye mahali. Yeah? Hatukuona wakilala na yeye, ama yeye akamkaribia in would I say now sexual style or sexual attire or something, hakumkaribia kimapenzi kwa sababu alimpaka mafuta, anaongea na yeye, hata kama anamuuza. I don't know what the woman felt. Yeah, it's true. I don't know how, I don't know how the woman felt.
But it was very clear that the woman enjoyed.
One thing. How now? How would you tell us?
Did you hear her saying, "Pastor, you wanted to kill me"?
She said that?
And you did see the pastor beating him. What kind of killing did she experience? She said, okay, at the end the woman said, "Hey, Pastor, okay, Joraka." Inamaanisha nini? Huyu mama kuna venye alisikia ni kuuawa gani? Sisi kama Wakikuyu hiyo.
Ndogo ri, sisi kama Wakikuyu, kitu yenye nitasema Wakikuyu, that word huwa ina depend na the environment yenye tuko na kitendo chenye tunafanya kwa hiyo wakati.
Okay.
Is it true? Okay. In some situations, like when we Kikuyu are in love, we might say, kama tunataka, yani hiyo mapenzi nayo inataka kutumaliza, tunaweza sema ndogoke njora. Like how the woman say.
So she enjoyed.
And another thing, when that woman wakati deliverance ilikuwa inafanyika kwa huyu mama, si alikuwa anaongea? Lakini hata huyu pastor wakati alifanyiwa interview alisema sio huyo mama alikuwa anaongea, ni roho mbaya yenye ilikuwa ndani ya huyu mama ilikuwa inaongea. So hiyo roho mbaya sijui ni kama ndio ilikuwa inaambia pastor itamuua ama ni huyu mama yeye mwenyewe na personal feeling ya umama aliambia huyo pastor atamuua.
Wakati hiyo mama, okay, hata tukiwezagi hivyo, wakati hiyo mama alikuwa anaamuka kutoka chini. Inamaanisha kulingana na pastor, yeye anaamini demon ishatoka. Ishatoka. So when she was standing, she was free already. So when saying, "Pastor, she will kill me," she was at herself now, not the demon.
So she was at her senses.
Yes.
What we might conclude here, okay.
She enjoyed.
In fact, the pastor himself said that the woman enjoyed.
She enjoyed what?
I saw that interview. But the pastor argued that the woman enjoyed deliverance.
Not sexual desires.
Not, yeah, yes. Because if it was sexual desires that the woman enjoyed, we would have seen them naked, but they were not naked.
Okay, so you heard the pastor saying that he is not well, that's why he was lying down as the woman was doing. She has a problem. I don't know if it's a hip bone or what. And she was requesting if somebody will just assist him by a certain amount of money. She said, I don't know if it is 200 shillings or The pastor.
The woman or pastor?
has a problem of sijui hip bone. And that's why he is unable to walk well or to do those things. And he was arguing that if somebody can assist him and give him the money and be operated and they put that chuma, that he would serve so many people now.
Ya hiyo chuma kwa mguu.
He is unable to serve so many people because of the situation.
Okay.
So if it was you, would you assist him with that money? And do you think that whatever he's saying about serving people, is he serving people?
Okay, a very good question. One thing, and this is what I think, this is what the Bible says, and this is what Jesus himself did. And sisi wa Kristo, kioo chetu ni Yesu Kristo na Biblia Takatifu. Now, let me ask you, how would you pray for someone who is sick and you are sick? How would you deliver someone who is in the situation like the situation that that woman was in and you are sick? You should first deliver yourself, so then come to deliver others. So pesa mimi singesema apewe na sitaki apewe na yangu siwezi mpea. Kwanza yeye si alituonyesha anapaka mafuta, na hiyo mafuta nikidhani iko na certain power, na ndio maana alikuwa anaipaka. Kwa nini asijipake mwenyewe? Ama kama yeye ni bishop aite mkubwa mwenye ako juu yake ampake hiyo mafuta yeye apone kwanza. Kwa nini yeye aombe pesa aende hospitali na wengine anawaleta kwake anawatibu kwa kanisa yake?
So it means that if it is death that was wanted to strike him, you let him die.
Yeah. In fact, according to what he did, I would let him die. You know, I don't support that. You know, let's use the Bible.
Mtazamaji, mtazamaji, huyo ni mshirika ambaye anashiriki na kanisa moja.
Let's use the Bible. Hapana, mimi sio mshirika wake.
Anasema anaweza mwachia pasta wake afe kwa sababu pasta hakufanya vizuri.
Okay, sikiza hapa. Mimi na argue hakufanya mzuri. That is logic. Na hiyo that is out of common sense.
And if
Yaani, ngoja uwekwe hapa na ukuwe wewe you are from nowhere, lakini uko na akili timamu. Unaweza jua huyo pastor hakufanya vizuri. Nikuulize swali moja. Kuna mama kwa Biblia na Yesu Kristo mwenyewe alimponya. Huyo mama alikuwa na ugonjwa wa kutoka damu miaka kumi na ngapi?
Mbili.
12, for 12 years. Na huyo mama, by the way, sijui alikuwa anatoka damu wapi.
Yes.
Lakini alikuwa na hiyo ugo. Yesu Kristo alimguza. Huyo mama imani yake ndio ilifanya auze nguo ya Yesu, vazi la Yesu Kristo. And imagine Jesus was walking. He was walking doing his, okay, sijui alikuwa anaenda wapi, lakini alikuwa kwa shughuli zake za kawaida, anatembea, lakini wakati aliguzwa tu hivi na huyo mama akasikia nguvu, kiwango fulani cha nguvu kimetoka.
And he felt power being Imetoka.
Lakini Yesu Kristo by the way hakuwa anaombea watu, hakuwa anakanyanga watu, hakupaka watu mafuta. Sana sana huwezi paka anointing oil mtu kwa private part zake, hata kama ndizo zenye ziko affected. By the way, those things are spiritual. Na huyo mama hata kama hizo dawa alipakwa na mganga physically, pastor nikidhani wako na uwezo wa kutoa hizo mavitu spiritually. Kitu ya kwanza sana sana huwezi kuuza private part. Kwani Yesu hakuuza hizo private part za huyo mama na alikuwa mama? Haya, yeah, it's true. We are using the Bible to judge. We are using the Bible here to judge.
So you want to say that you know where the woman was bleeding.
Ngoja, na kuna watu wengine eh?
You know where the woman was bleeding.
I think I know and everybody else knows.
It is that part.
Yeah, it's that bad.
Yeah.
Yeah, it's definite. Yaani kwani hamjui? It's true.
So that's why. So you mean that if that was right what Johanna was doing, even Jesus could have done.
Would have done that. Did he do that? And Johanna said he is a follower of Christ. Which Christ now? Kwani ni Yesu mgani alifanya venye Yohana alifanya? Unajua hata Yohana angekuwa hapa, mimi personally ningemuuliza ni Kristo mgani wewe ulikuwa unafuata? Kwa sababu Kristo mwenye tunamjua hakuguza huyo mama. Na pia kuna watu wengi sana Yesu Kristo aliwafanyia deliverance and miracles. Lakini sana sana Yesu Kristo hakuwa sana sana anaguza hao watu. Na hata kama angewaguza, nakumbuka yule mtu hakuwa anaona Yesu Kristo alichukua matope na sijui akapaka mate akamu.
Bartimayo. Come on.
Haya, Jairus daughter and Lazarus.
In some situations he was not, he didn't do that major work yenye tunaona ati Pastor Johana anaanzia juu anakuja kwa tumbo, sijui hata nani alimwambia ateremke chini. Yeah, very true. And very discouraging. Yeah. Okay. Na pia kuna kitu ingine inaitwa logic. Na a question that I would ask you, na niulize huyu mwenye anatutazama pia. Okay, let's say hata tujifanye tu Pastor Johana alikuwa anafanya deliverance. Tujifanye alikuwa anafanya deliverance. How do you feel watching your mother akifanyiwa vitu kama hizo?
Korino, Korino.
Tufanye no, tujifanye ni deliverance. Me personally, let me say, mimi ati mama yangu anafanyiwa hivyo. Mimi na ndugu zangu na dada zangu tuone kwa social media mama yangu ana trend ati anafanyiwa deliverance, lakini vitu zenye anafanyiwa si deliverance, ni vitu kwa zingine. How do you feel? Na mtu mwingine angefeel aje? Okay. Tuseme huyo mama ako na watoto, nikidhani ako na watoto wakubwa kulingana na venye nilimuona. Na hata kama sio wakubwa, kuna siku watakuwa wakubwa. Hao watoto watasema aje? Pastor Johana, kwa nini wewe hukujiuliza hao watoto? Wewe ukiguza huyo mama hukujiuliza hao watoto hiyo siku
Na watoto wako pia.
watafanya aje? Na watoto wako na bibi yako pia atasemaje? Na bwana ya huyo mzee, unajua huyo bwana pia anaweza come into his senses na arudi nyumbani, atasemaje? Na Pastor Johana hukufikiria anaweza chukua shoka ama panga akukujie?
Kwa hivyo Pastor Johana ameharibu ndoa
Ah, one thing aliharibu ndoa na akaharibu good relationship between mother and children na pia ya relatives.
kwa sababu
By the way, ni ukweli, hata niliona Nungari akisema hivyo. Ameharibu pia, yeah, hiyo video imefanya huyo mama akose good relationship na marafiki wake mwenye alikuwa na wao, hata kama alikuwa na shida. Good relationship na husband, hata huyo bwana sidhani anaweza rudi. Hata kama huyo mama alikuwa anataka huyo bwana arudi, huyo bwana hawezi rudi.
siwezi, siwezi.
Another thing, relationship yake na watoto wake na watoto wa watoto wake na relationship yake sisi wenye tunaheshimu Mungu mama na tunajua mama kama mama. Unajua kuna mama fulani hata kama sio mama yako ukimuona unamheshimu kama mama. Hiyo heshima haiko. Pastor Johana alifanya, huyo si Pastor Johana alifanya vibaya.
Mimi naona, I think pastors do this. It is just that they don't do it publicly. They don't do it in public. Maybe hata kuna pastor wakubwa sana wanafanya vitu kama hivi lakini hawafanyi public.
Okay, what I know,
Maybe it is something that they should do, but they don't do it. Johanna did it public. That's so, is that his only mistake?
okay, I will tell you this. Now, I wish this message would reach to our women, mothers and girls, kwa sababu ndio sana sana wanapatikananga kwa kanisa, na pia
Kuna mkutano?
Eh.
Oh, sawa.
Oh, umemaliza?
Eh, nimemaliza. Ah, so conclude.
I cut this. Chenye ningesema wakati mnaenda huko deliverance, huko penye huwa mnaenda, unajua hii ni video moja tuliona tu, na kama venye umesema, mimi najua kuna video nyingi sana zenye wao watu wanafanyiwa vituko, hata zingine nyingi kushinda hizi, nyingine nyingi kushinda hata hii. Na hata tumeona wanawake wengine, sijui kama unaweza kumbuka video fulani walikuwa wanatoa nguo wanaoshwa na pasta yao. Hiyo video ilitrend, sidhani hiyo ilikuwa Kenya, si ndio? Lakini tumeona wengine pia wanakanyangwa kwa kanisa, wanakalikiwa, wanaguzwa, wengine wanachapwa makofi, nini nini nini.
Wengine wana.
Hizo ni vituko na sarakasi, na hiyo sio deliverance. So my advice would be, nyinyi msiende kwa hizo makanisa. Si ukae chini ujiulize maswali kadhaa kabla ya kwenda huko. Na pia kwa nini wewe kama ni Mkristo ama unaombanga Mungu hauwezi kaa chini uvumilie ugonjwa akuja akusaidie?
So we'll be live shortly. Let's do this.